Taarifa zetu za Undugu Leo, sio Undugu Leo japo ni Undugu Matukio. Nikupashe yale ambayo tumeweza kukuandalia jioni hii ya leo. Mimi ni Zablon Macharia, tumekuandalia mengi lakini mwanzo ni yaliyomo.
Rais William Ruto aweka wazi hakuna kabila itakayobaguliwa katika serikali jumuishi.
Hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amtembelea mwakilishi wadi kutoka Wajir Yusuf Hussein na aliyekuwa ametekwa nyara huku akikashifu tukio hilo.
We want to condemn in the strongest terms possible his illegal abduction. We gather a few others have also been released.
Kesi 146 dhidi ya serikali za kaunti zawasilishwa kwa tume ya upelelezi nchini EACC.
When we delay in investigating some of the reports that were forwarded to the EACC by the Senate, it's not by wish, it is just because we are deficient in human resource. And
Na madaktari katika kaunti ya Nairobi hii leo waandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao pamoja na kutopandishwa vyeo.
We are here because we want to put pressure to the county so that they can fulfill their promises. Some of the things which they actually told us, which the county is doing illegally, they are dismissing doctors illegally. Imagine waking up and getting a dismissal letter without any protocols followed.
Na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu, una mwanya wa kulonga nasi 0782 705 705. Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto ameendelea kutetea serikali yake ambayo ni ya jumuishi, hasa baada ya kutia saini mkataba wa makubaliano na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Rais akisema kuwa hakuna jamii wala kabila ambayo itaweza kutengwa katika serikali hii jumuishi. Rais William Ruto amezungumza alipokuwa anaendelea na ziara yake katika kaunti ya Nairobi, kama anavyoarifu Frederick Wambua.
Katika ziara yake jijini Nairobi, Rais William Ruto ameonekana kutetea hatua yake ya kujumuisha kinara wa ODM serikalini. Rais akisema kuwa mkataba wa makubaliano waliotia saini na kinara wa ODM Raila Odinga unapania kuwahakikishia Wakenya wote maendeleo, kuwapa vijana nafasi za ajira na pia kupanua uchumi wa taifa hili.
Tumeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema Kenya ni ya muhimu kuliko chama, Kenya ni ya muhimu kuliko kabila lolote. Tuungane ili tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tuzalishe ajira, tuondoe mambo ya vijana kuhangaika, na tuhakikishe kwamba tunazalisha uchumi, tufukuze umaskini Kenya hii. Watu wa Nairobi, jameni, mimi nawauliza, mnakubaliana na sisi tuungane? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane katika Nairobi hiyo na Kenya mzima.
Rais akidokezea kuwa ni mkataba pia unaonuia kutokomeza ubaguzi, chuki, ukabila na pia kuunganisha jamii zote nchini na kuwa kitu kimoja.
Tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi.
Aidha, ameonekana kushinikiza matamshi yake ya awali katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya kuwa hakuna Mkenya atakayebaguliwa wakati wa kuchukua vitambulisho, kwani kila mwananchi ana haki sawa na mwingine.
Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya.
Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa.
Katika ziara ya leo, Rais Ruto amezindua miradi tofauti ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na pia kituo cha taasisi ya kiufundi eneo la Kamkunji. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante sana Wambua. Kwingine ni kwamba viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameweza kukashifu utekaji nyara ule ambao umekuwa ukitendeka hasa baada ya kupatikana kwa mwakilishi wadi wa Dela Yusuf Hussein miezi 6 iliyopita, wakishinikiza kuwa matendo yale yanapaswa kukomeshwa. Mwakilishi wadi yule anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi.
Want to condemn in the strongest terms possible his illegal abduction. We gather a few others have also been released. On our part, as the People's Loyal Coalition, we will continue to say no to abductions. We will say yes to observance of the rule of law and strict adherence to our constitution. There can be no reason whatsoever why Mheshimiwa Yusuf and the many Gen Zs, we gather there's too many Gen Zs who are in unlawful confinement. We demand that they also be released immediately and the abductors are identified. This is very important. Who are their abductors? We know that there's a special squad complete with a doctor. We are dealing with stone-hearted individuals in this country who hold the reins of power, who think they can establish torture chambers. The matter of Yusuf is international business. I've just been to the UN and I talked about me coming to see him.
The family that has gone through a lot of trauma, not knowing whether their son is dead or alive. A family that had actually been shown a dead body and had actually almost gone into mourning the death of their
Kwingineko ni kwamba kesi 146 za ufisadi katika serikali za kaunti zimewasilishwa katika tume ya upelelezi humu nchini EACC. Haya ni kulingana na afisa mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini Abdi Mohamed alipofika mbele ya kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti akibaini kuwa tume ya EACC inaendelea kuchunguza baadhi ya kesi katika kaunti mbalimbali.
When we delay in investigating some of the reports that were forwarded to the EACC by the Senate, it's not by wish, it is just because we are deficient in human resource. And it is not that, again, let me also mention we have a prioritization mechanism where, because of the number of reports we receive, we consider three things for one to take a higher percentage. Number one, we look at the value of the money involved. Number two is the public interest involved. And number three is the personality involved. So it is in that hierarchy that we pick cases. Because if we receive 3,000 cases and we are able to process maybe 300 per year, generally and naturally, there will be cases that will be dropped or will not be concluded because every other day a new case comes. So we had to come up with a system to prioritize, and that is the system we currently have in place. So, and it is digitalized. And let me also just mention something the vice chair of the committee mentioned about the, I want to tie that to what he mentioned about the Pilau also issue, which was about 4 million.
If you follow what I was just mentioning about the prioritization category, that will not come to the top of the prioritization. Because 4 million really, here are cases that are worth billions of shillings. And here, I know it concerns you and it concerns your people, but unfortunately, it will not take precedent over other, it will not come first before the others.
Madaktari katika kaunti ya Nairobi mchana wa leo wameweza kuandamana wakilalamikia kutopandishwa vyeo na pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara yao. Madaktari hao wameandamana hadi katika afisi za kaunti wakishinikiza matakwa yao kutimizwa.
Have fulfilled none of them whatsoever. So today we are here because we want to put pressure to the county so that they can fulfill their promises. Some of the things which they actually told us, which the county is doing illegally, they are dismissing doctors illegally. Imagine waking up and getting a dismissal letter without any protocols followed, without even a show cause letter, without even any warning letter. And then we have issues of promotions. Doctors were meant to be promoted since 2023. There was a budget for the same. Unfortunately, that has not happened, and we are in 2025. We are being told to wait for the next financial year, which is 2026, 2027. How are we meant to survive? With the inflation of everything around us, now we have SHA, we have house levy, we have everything. Man, our salaries are being deducted left, right, and center.
Judging from the way we are dressed here today, this tells you that we are serious. And we need the county government to take this thing with the seriousness it deserves. We are ready to go all the way until they sort our issues out. I want it to be very clear. Sometimes they think we are joking. You see, as doctors, we only go on strike once because we know our strikes are not a joke.
I want to address the president. SHA is being sabotaged by people who have interest. If you don't come out of office and address these particular issues, clinical officers have been in strike for more than 15 days just to request to be involved in SHA. These are people who are ready to work, and they are begging that they are given to work. It is unconstitutional and we cannot allow in this country.
Waziri wa usalama wa ndani Onesimus Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa serikali imeleta pendekezo la Shirika Plan litakalojumuisha maoni ya Wakenya na washikadau mbalimbali ili kubaini ni vipi wakimbizi watajumuishwa katika ajenda za kitaifa na kuhakikisha kuwa mchango wao kwa taifa unahesabika. Waziri Murkomen amezungumza haya alipokutana na baadhi ya mabalozi kutoka mataifa mbalimbali kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Kufuatia kilio cha wakimbizi cha kukosa chakula katika kambi za Kakuma na Dadaab,
Walianza kutukatia kwanza uji ya watoto, wakakata chumvi ya watoto. Leo hii wanatuambia hakuna mafuta, hakuna ades.
This is equivalent for 1 month when you eat, assume for yourself, you don't have other income somewhere, it's only this.
Waziri wa usalama wa ndani Onesimus Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa usalama wa wakimbizi katika kambi za humu nchini umeimarishwa, akibaini kuwa taifa la Kenya limekuwa na changamoto ya chakula na kutosheleza mahitaji mengine ya msingi kwa wakimbizi, ila sasa hilo limetatuliwa.
Some of them out of fear because of the food rationing challenges demonstrated in Kakuma, and we were a bit concerned as a country whether this situation is sustainable, if we are going to see more reduction of food. But I appreciate also the fact that we have now calmed the situation and we have confidence that we can continue supporting the refugees.
Akidokeza kuwa serikali imeleta pendekezo la Shirika Plan litakalojumuisha maoni ya Wakenya na washikadau mbalimbali humu nchini ili kubaini ni vipi wakimbizi watajumuisha katika ajenda za taifa na kuhakikisha kuwa mchango wao kwa taifa unahesabiwa.
We as a country have come up with Shirika Plan. Shirika Plan is a Kenya government proposal which is on the table and which is under public participation, stakeholder engagement, to see how best we can deal with the question of the refugees. We have to think also together to see how best can these refugees be integrated and what can be done to make sure that their contribution to the country is quantified and that they have their necessary certification As you know, we already have the refugee ID that enables us to identify who are refugees, and we can be able to provide services and account for their presence in the country.
Waziri Murkomen alizungumza haya alipokutana na baadhi ya mabalozi pamoja na mwenyekiti wa shirika la Refugee Donor Group Mark Dillard, ambapo wafadhili hao waliahidi kuendelea kuunga taifa la Kenya mkono ili kuwasaidia wakimbizi eneo hili.
Denmark is an active member and co-chair of the Refugee Donor Group, and we will continue to support this progress of the Shirika Plan.
The Refugee Donor Group is ready to engage with all partners on how to find these kinds of solutions. And to the point of today, we've just heard from Stephen, the Shirika Plan is a crucial part of this approach. Where the Refugee Donor Group is ready to engage on all of this in what we look at as a transformational part of moving forward in the situation we have today.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
16 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, japo nikirejea nitakuwa nakupasha mengine kutoka kaunti mbalimbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Chama cha UDA kimetangaza awamu ya pili ya uchaguzi wa viongozi wa chama hicho utakaoandaliwa katika mwezi Aprili mwaka huu katika jumla ya kaunti 22. Mwenyekiti wa chama hicho, gavana wa Embu Cecily Mbarire, ametoa wito kwa wanaowania nafasi katika uchaguzi huo kujisajili, akibaini kuwa kufikia sasa zaidi ya waniaji 100,000 wamesajiliwa. Mwanahabari wetu anajulikana kama Mwangi na taarifa ile.
Baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya uchaguzi wa viongozi wa chama cha UDA katika kaunti 5,
The UDA has so far successfully conducted the elections in 5 counties.
sasa chama hicho kimetangaza awamu ya pili ya uchaguzi huo utakaoendelezwa katika kaunti 22 zikiwemo kaunti za Bungoma, Garissa, Mombasa, Isiolo na Machakos.
The UDA party is excited to announce the upcoming grassroots elections scheduled for the April 11th and 12th of 2025 across 22 counties, namely Bungoma, Garissa, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kisii, Kisumu, Kitui, Kwale, Lamu, Machakos, Makueni, Wajir, Mandera, Marsabit, Migori, Mombasa, Nyamira, Siaya, Taita Taveta, Tana River, and Turkana.
Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Gavana Cecily Mbarire, tayari takriban wawaniaji 113,800 wamejisajili. Mbarire akitoa wito kwa wanaonuia kuwania nafasi katika uchaguzi huo kujisajili kabla ya tarehe 21 mwezi huu.
We already have 113,800 candidates who have so far registered to contest. The registration for candidates is now open and will remain available until the Friday 21st March 2025 at midnight. Interested members are urged to register through our online portal uda.ke.
Sisi tunawaambia wakereketwa ama wafuasi wa chama, hii ndio fursa yao katika kuimarisha umaarufu wa chama na kuimarisha demokrasia na katika kujiandaa katika yale malumbano ya hapo mbeleni ya kisiasa.
Mbarire akiahidi uchaguzi wa haki na wenye uwazi, hasa kutokana na mitambo ya kidijitali itakayotumika katika uchaguzi huo, usemi ulioungwa mkono na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar, akiongeza kuwa mitambo hiyo itasaidia kutoa matokeo ya moja kwa moja, akitoa hakikisho la uchaguzi huru na wenye usawa.
We have procured over 10,000 gadgets to ensure that the elections are conducted seamlessly through a digital electronic framework that will ensure the elections are open, free, fair.
Kutakuwa na uchaguzi wa huru, uchaguzi wa usawa, na tutatumia njia ya elektroniki ambapo moja kwa moja pale pale mkishamaliza uchaguzi mtaweza kupata majibu. Hakuna mambo ya maajenti, hakuna mambo ya mahesabu ya kuhesabu kura.
James Mwangi, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Mabera, kaunti ya Migori, wameitaka serikali kuwajibika na kuwapa maji safi, wakielezea hofu ya kuchipuka kwa ugonjwa wa kipindupindu ambao umekuwa ukiripotiwa katika kaunti ya Migori kutokana na maji machafu. Wakazi wa eneo hilo wakisema kuwa maji yanayotoka kwenye chemichemi sio safi na kuitaka serikali kuwajibika, kama anavyoarifu Mary Kyalo.
Wakazi wa eneo la Mareba, kaunti ya Migori, wamelalama kufuatia ukosefu wa maji safi, wakisema kuwa kukosa maji safi katika maeneo hayo ndiyo chanzo cha ugonjwa wa kipindupindu ambao umekuwa ukikita mizizi katika kaunti hii ya Migori.
Hapa naye venye tuko hapa, wananchi tunateseka na tunateseka vibaya sana. Tuko na shida ya maji. Ukiangalia hata maji ambayo tunatumia ni maji ambayo itakuja hata kutudhuru maisha yetu. Kwanza tuko na watoto, mtoto ajui akienda kuchota maji hatajua kwamba maji ni masafi au maji ni machafu.
Mwezi Februari mwaka huu, kaunti ya Migori iliandikisha visa 5 vya kipindupindu, mtu mmoja akipoteza maisha yake kufuatia ugonjwa huu katika eneo la Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Kisa cha ugonjwa huu kikibainika kuwa uchafuzi wa maji na maeneo ya maji kutosafishwa na kutibiwa. Wakazi hawa wakieleza jinsi wanasafiri masafa marefu kutafuta maji na maji wanayopata bado si safi. Aidha, wamedokeza kuwa waliwekeza juhudi za pamoja kuchimba kisima, lakini imechukua muda mwingi kukamilika.
Wananchi walijitolea ili waje watoe maji, na matope imekaa mingi, hata wengine waliumwa na vitu kwa matope. Na tofauti na haya maji, serikali tunalia kutoka penye tunaishi mpaka kwenye tunaenda kufuata maji. Ukitoka asubuhi saa 11 kurudi kwako ni saa 7. Jameni, wamama wanaumia na tunateseka, na saa naye kuna ugonjwa wa kipindupindu. Watu wengi wamekufa juu ya maneno ya kipindupindu.
Enyewe mama wanateseka, hawana maji, mpaka tumejitoa sisi wanaume tunakuja kutengeneza kisima kama hii, sababu hawa mama unapata saa 9 usiku mwanamke yuko kwa kitanda ameenda kutafuta maji. Tukajitolea sisi, ni kama hatupigi kura sasa kwa hii kijiji. Na tangu mimi nijue siasa inaenda aje, hatujaiona maendeleo kwa hii kijiji. Tena tunaweza sema eti tumefanyiwa, hakuna.
Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili, hatuna stima.
Wakazi hawa wakililia serikali kuwasaidia na kuwapa maji safi.
Serikali tunaomba utusaidie, hatuna maji. Heri tukose kila kitu, lakini maji utusaidie na maji.
Na rais wetu, serikali kuu, mtusaidie kama MCA wetu amekataa, mjaribu kutusaidia. Hawa mama wanateseka, watoto wadogo wanakunywa maji.
Maji. Serikali maji ndio uhai wetu.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Wakulima katika kaunti ya Kirinyaga wamehimizwa kutumia dawa za kilimo zilizoidhinishwa ili kuongeza mazao ya vyakula vyao na pia kuhakikisha kuwa vyakula vyao vipo salama dhidi ya wanyama waharibifu. Aidha, wameweza kushauriwa kwamba wawe makini wanaponunua dawa au mbegu za kupanda ili kuhakikisha wananunua zilizoidhinishwa na wala si ambazo zitawaletea hasara.
So we have decided that have a partnership with Mazao na Afya in Kenya, and let's serve the farmer community and let's train the farmers of Kenya with the latest technology of farming, latest agronomic practices in farming, latest technology which are required to increase the yield of the farmers' field in the world. Climate change and food security. These two things are biggest challenge in the world. Rainbow Company is number one from quality point of view. And whatever Rainbow is having the latest technology, that is the biggest source of help in Kenya farmer.
This training is actually a collaborative effort between Mazao na Afya and Rainbow. We are actually trying to support the farmer in terms of knowledge, showing him the right agronomic practices that he's supposed to undertake so that he can be able to produce enough food for him to be able to sell and also maybe export. And it's actually a very, very good thing because Rainbow has actually come in and tried to help the farmer, uplift the farmer, empower the farmer in a way that is very, very encouraging. The challenges that our farmers are having, if you look at now the rice farmers are having a serious challenge of snails. There's some snails that came in a few, about maybe 5 years back, and they're actually giving our farmers a little problem. And we urge the government to really intervene and see how we can be able to control these snails.
We are very confident with such kind of partnership, we will able to train. We have target of contacting minimum 100,000 farmer of Kenya along with Mazao na Afya, and we will organize such kind of activity, not only one but series of the activities.
Sasa ni kupashe ya spoti. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Chelsea ililaza Leicester City bao 1-0. Mechi kati ya Manchester United na Arsenal ikiishia sare ya bao 1-1. Tottenham Hotspur ikitoka sare ya mabao 2-2 na klabu ya Bournemouth.